Allahu Akbar. Ni siku ya upendo, ni siku ya amani, ni siku ya furaha. Kwa hiyo ni wajibu wetu Waislamu katika siku hii ya leo kwenda kuonyesha furaha kwa Watanzania wenzetu, kuonyesha amani, kuonyesha upendo. Na pia na waasi Waislamu wenzangu, tusisherekee Idi peke yetu. Tukale Idi na Watanzania wenzetu, tukale Idi na majirani zetu na ndugu zetu wote. Tusikubali baba na mama na mtoto wakala Idi peke yao. Tuwaalike ndugu zetu, majirani zetu, tusherekee Idi kwa pamoja inshallah.
Nawahusia wazazi wenzangu tujitahidi sana katika malezi, kwa sababu sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili. Tujaribu sana kuwapeleka watoto wetu katika madrasa, wawe wanapata maadili mbalimbali kutoka kwa maustazi wao, na tujiepushe sana kuwaweka bize katika simu, kuwapa magemu wakacheza, sababu kwenye simu kuna mambo mengi ambayo mengine yanakuwa ni hayapo sawa na umri wao.
Watoto wanakuwa wengi mitaani, watoto wanakuwa wengi katika masuala ya kupitapita na kuokota vyuma. Hivyo vitu pia vinachangia sana kwa kutokuwajali watoto wetu. Cha msingi mimi ninawaomba wazazi wenzangu tuzingatie sana kwa watoto wetu, kwanza hasa kuwapeleka katika elimu ya dini na elimu yetu ya kidunia, hasa katika elimu za shule za misingi na mengineo pia.
Inasikitisha inapofika mahala mzazi kama mzazi unamwona mtoto anabadilika, anaanza kusokota nywele, anaanza kutembea miondoko ambayo haina maana, alafu naona unamwangalia tu. Sasa ni wewe mzazi kama mzazi umrudishe sasa katika misingi, umwelekeze huyo mtoto ili aweze kumjua Mola wake, na nafikiri katika kufanya hivyo basi atarudi katika maadili mema ya kumjua jamii na kumjua Mola wake.